Guys, natumaini mko poa sana na mnaweza kupata burudani kwa wingi zaidi kule YouTube kutoka kwenye PMTV. Mnaona live kabisa PMBet Ngumi Kitaa jinsi inavyoonyeshwa mwanzo hadi mwisho, lakini uzuri ni kwamba leo tumeweza kupata ujio mkubwa kwangu. Binafsi nilikuwa sijui, lakini nikaambiwa. Lakini nilipoambiwa nikasema sio pia vibaya kuweza kufahamiana na watu, pia tuweze kutambua uwepo wako, kitu gani ambacho kimekusukuma. Mimi nimeambiwa jina linaitwa Ruben.
Yes, Ndege.
Ruben Ndege, ambaye sasa hivi baada ya baba yetu kupoteza maisha, sasa hivi umechukua kiti kwenye Clouds Media. Lakini leo ningependa kufahamu mengi zaidi, kitu gani ambacho kilichokusukuma kusema ngoja nije kwenye PMBet Ngumi Kitaa, pengine labda ni Slim, labda ni mwanao, au pengine kuja kuona vipaji vya vijana ambao uwezo wanao wamepewa nafasi kama hivi kuja kuonyeshwa, kwa sababu PMBet wameamua kujitolea. Huko ni kujitolea, sio kila kampuni inaweza kufanya jambo kama hili.
Yeah. Cha kwanza nimekuja ku show love kwa trainer wangu.
Oh, Slim, okay. Ambaye ni promoter pia.
Mimi yes, ni promoter pia, tunafanya naye mazoezi pale Pulse Gym. Ni mtu ambaye ana uthubutu, ni mtu ambaye amejituma kuhakikisha anafanya hiki kitu. Alifanya mara ya kwanza, wakati anafanya ndio nilikuwa nimeanza tu kwenda pale Pulse. Kwa hiyo akaniambia ndoto yake kubwa, nikatafuta njia ya kushirikiana naye ikashindikana. Kwenye hii ya pili nikamwambia naomba nije nione kinachoendelea, alafu tutaona tunafanyaje katika siku zijazo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Sababu ya pili ni kwa sababu ni vijana wenzangu wa Kitanzania wanaotafuta njia halali ya kupata riziki, na sisi kama Watanzania wenzao hatuna budi kuwasupport, kwa sababu nje ya hapo mtu anaweza kuamua kufanya vitu vingine ambavyo ni nje ya sheria. Kwa hiyo pale ambapo Watanzania tunajumuika pamoja kufanya kitu halali, kutafuta kipato ili tuweze kusaidia familia zetu, ni vizuri basi tukatoa support. Ndio sababu kubwa why nipo hapa leo.
Wow, nimependa na nikupe hongera kwa sababu kutoa muda wako na una mambo mengine na isitoshe leo it's a weekend. Mambo ratiba zinakuwaga nyingi sana hapa katikati. By the way, ni mtu ambaye naweza kusema pia una experience. Pengine PMBet Ngumi Kitaa hicho alichokifanya, ungetoa labda ushauri gani? Kwa sababu amedili na vijana. Unajua ukidili na vijana sasa umedili na taifa la kesho. Pengine una ushauri gani labda wa kuweza kuwashauri kwa hiki wanachokifanya?
Najua hadi wafike hapo walipofika ni kwamba wamelenga na wana malengo yao, na wakati mwingine kabla hujatoa ushauri ni vizuri ukakaa na watu ukajua malengo yao na wakakupa picha kubwa.
Sure. Sure.
Kwa hiyo inawezekana mimi nipo nje nikaleta ujuaji mwingi, lakini bado hujakaa na watu wakuambia picha yao kubwa. Kwa hiyo mimi kupitia Slim najua tutakaa, tutaongea, na pale ambapo naona kuna uhitaji wa kidogo ninachokijua, kama watakihitaji basi nitatoa huduma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni mapema sana kuanza kuwapa ushauri, kwa sababu ndio mara ya kwanza nimekuja kuhudhuria. Nimependa nilichokiona. Slim ni mwanangu, amekuwa na push hiki kitu, najua picha yake kubwa anachokitaka. Kwa hiyo nikikaa nao kidogo ninachokijua naweza kuwamegea ili wafike sehemu.
Okay, sawa. Slim ukiachana na ni promoter lakini pia ni kocha. Anadili na mabondia directly. Mabondia wana kimfumo mwingine wanakuwa na picha zao ambao jamii inakuwa inawaona. Inaona ni wahuni, inaona ni watu ambao hawana, wengi wanaona Watanzania watu ambao hawana future. Pengine kuna bondia ambaye anaitazama hii interview hapa, unaweza ukamshauri kitu gani kwa hiyo picha ambao baadhi ya sisi Watanzania tunayo kwenye hii industry ya boxing?
Yule ambaye anasema bondia ni muhuni itakuwa hafahamu historia ya makabila yetu, historia ya sisi kama Waafrika, historia ya binadamu, kwamba hivi vitu vya kupambana au kupimana nguvu ni vitu ambavyo vipo kwenye historia ya binadamu, vipo kwenye jamii mbalimbali, vipo kwenye mfumo tofauti. Kuna watu ambao wanafanya wrestling, kuna wenzetu wa makabila ya Nigeria kule mtu anafunga mkono mmoja anakuwa na wanalumbana. Kuna makabila ya Sudan, Uganda na kadhalika, hata hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwanza ni kosa kubwa kuchukulia kwamba anayeshiriki kwenye mchezo wa ngumi ni muhuni. Kama ilivyokuwa kwenye mziki, kuna kipindi mziki ulikuwa unachukuliwa ni uhuni. Watu wakafanya jitihada za makusudi za kukuza mziki, kubadilisha taswira, kufanya iwe ni rasmi na watu iwe ni ajira rasmi. Kwa hiyo nina imani Slim kama promoter pamoja na mapromota wote Tanzania ambao wana dhamira nzuri ya kuhakikisha hiki kipaji au ngumi Zinafanywa kuwa ajira rasmi ya vijana, kwa sababu tunajua kuna vijana wengi ambao wana uwezo. Ni mchezo kama mchezo mwingine, una sheria zake, una kanuni zake, kuna mamlaka mbalimbali ambazo zinasimamia na zinasimamia kwa ukamilifu. Kwa hiyo sio uhuni, ni mchezo rasmi, upo kwenye Olympics, ni mchezo rasmi unatambulika, ni mchezo rasmi una bodi ambayo inaendesha kimataifa. Kwa hiyo tupunguze dhana ya kwamba anayeshiriki kwenye ngumi ni mhuni. Inawezekana mtu ameanza kwa kuwa mkorofi mtaani, lakini amepata sehemu ya kuchannel ukorofi wake, kuchannel nguvu zake, kuchannel uwepesi wake wa kurusha au uwepesi wake wa ngumi. Kwa hiyo akiamua kuingia kwenye kitu rasmi, ni vizuri tukawaunga mkono, tukawekea mazingira salama ya kushiriki, tukawekea uwezo wa kumanage zile hela ambazo wanazipata ili waweze kuwekeza kwenye familia, waweze kuwekeza kwenye jamii.
Yeah, sure.
Tuwekee vitu ambavyo vitawasaidia, bima za afya, tuwafundishe kidogo kuhusu kuwekeza, tuwafundishe kidogo kuhusu kutengeneza brand zao, kusimamia brand zao, kuwa na teams ambazo zinawasaidia, chakula, mazoezi, masius, sijui taratibu tutafika katika hatua za mbele. Lakini mimi naunga mkono Slim kama promoter na PMBet na wadhamini wote ambao wamejitokeza kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata jukwaa la kuonesha uwezo wao.
Everybody can punch boxing, yeah?
Wote ambao pia wameibuka leo, kama ulivyogusia ni Jumamosi, watu wana ratiba ndefu za familia, lakini tumetoa zawadi kubwa ambayo binadamu anaweza kumpa binadamu mwenzake ambayo ni muda, na tukajumuika hapa.
Yes, yeah, nyingi. Ni muda, yes, sure.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye amejumuika, kwa yeyote ambaye anachukua muda wake kuangalia, kwa yeyote ambaye anafuatilia, kwa yeyote ambaye anasupport vijana wetu wa Kitanzania katika hiki wanachokifanya halali kutafuta ugali wa kila siku, Mungu awabariki, Mungu awaongezee na tuendelee kuwapa support.
Shukrani sana, nashukuru sana kwa muda wako na tunaomba wewe unaendelea kututembelea pale tunapopata nafasi.
Haina noma. Nashukuru sana kwa mwaliko.
Haya, shukran.
Thank you.
Thank you too.
Thank you. Peace.